الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا عبده ورسوله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, watukufu Waislamu, tunakumbushana na mwendelezo wa hotuba yetu ya Jumaa iliyotangulia tulipokuwa tukizungumzia asabr, subra inda nuzul balaya, wakati ambapo Waislamu wamefikwa na matatizo na majanga ya kila aina, yajibu alaihim an yasbiru, inakuwa ni wajibu kwa umma wa Kiislamu au kwa Waislamu au kwa Muislamu anapokuwa peke yake awe na subra juu ya mitihani ambayo imemfika. Min al-amrad, miongoni mwa balaa ni kama vile magonjwa, walfaqri, na miongoni mwa balaa ni kama vile ufukara, kuishiwa na senti na maisha kushuka na kuporomoka. Wa min albalaya almaut, vifo vya wale tunawapenda, wama ashbaha dhalika, na matatizo mengineyo ambayo yanafanana na hayo. Wasabru ayuha almuslimuna fi shar'i, na tamko hili la subra kisheria, huwa habsu nafsu ani ljazaa, ni muislamu kuizuia nafsi yake kutokamana na fadhaiko, babaiko. Anapofikwa na mitihani, moyo wake utulizane, usiwe na babaiko. Wa habsu lisani an tashakki wa tasakhut, na kuuzuia ulimi juu ya malawama na kasiriko. Ikawa mtu ule mtihani aliokuwa nao anazungumza asiyokuwa ya msingi. Anatakiwa Muislamu auzuie ulimi wake wakati wa majanga aliyofika, asianze kuropokwa mpaka kufikia mahali kutamka maneno ya ukafiri, ikawa ni sababu ya yeye kukosa fadhila za wenye subra na hatimaye kuikosa imani yake ya Uislamu kwa sababu ya matamshi anayotamka wakati wa majanga. Waljawarihi ani latmi lkhudud, na Muislamu anatakiwa kuwa na subra juu ya viungo vyake, isije akaanza kuparua nguo na kujing'oa nywele kwa sababu ya masaibu yaliyomfika. Wanahwuhuma, na mfano wake wa isharati ambapo kwamba hutokea wakati mwanadamu amezungukwa na matatizo.
Yote haya Muislamu ajizuie nayo na akumbuke kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani aliposema Allah tabaraka wa ta'ala ndani ya Sura al-Baqara aya 155 mpaka 157, yaqulu Allah: walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Aya hizi tatu zinatakiwa iwe ni maisha ya Muislamu daima kwenye maisha yake. Allah tabaraka wa taala anautangazia ulimwengu wa Kiislamu na Waislamu wenyewe, walanabluwannakum bishai'in min al-khawf, na kwa hakika tutakuonjeni na mitihani ya hofu. Wapo Waislamu ambao kwa sasa hivi wako kwenye hofu, mtihani huu wanao, hawajui watafika jioni, wakifika jioni hawajui kwamba wataamka. Kila wakati wanasikia ngurumo zinapita juu ya vichwa vyao za ndege za kivita na kila aina ya mambo ambayo kwamba yanaendelea kwenye nchi yao na sehemu yao. Huu ni mtihani Allah tabaraka wa taala amewapatia umma huu na Waislamu hawa. Na mtihani wa pili Allah anasema waljuu, na vile vile tutakuleteeni jaribio la njaa. Tukiangalia ahluna, watu wetu na ndugu zetu wa Kiislamu wapo wanaopitia hili jambo katika dunia hii ambayo kwamba sisi tupo. Kwanza wana hofu, pili njaa wanayo. Ama ukirudi kwetu utapata labda baadhi yetu njaa tunayo. Mtu ameamka asubuhi hajapata cha kutia mdomoni, na imefika mchana bado hajajua atatafuna nini na wanawe, na ikiwa mchana hajui na jioni vile vile. Huu ni moja kati ya mtihani nambari mbili Allah tabaraka wa taala anaahidi kuuleta kwa umma wa Kiislamu au kwa ulimwengu. Wa naqsin min al-amwal, kisha tutaleta punguzo la mali, tutaleta mtihani wa punguzo katika uchumi. Kile ambacho Muislamu anakiendea mbio ili asimamishe maisha yake na ahli yake, ili angalie familia yake, anapata biashara yake daima inashuka na kushuka, anapata kazini kwake kila wakati ana hofu, hajui wakati gani atasimamishwa kazi, au mwingine tayari kasimamishwa. Wa naqsin min al-amwali, kisha Allah anasema wal anfus, na vile vile pia na nafsi tutazitia mtihani wa maradhi, tutazitia mtihani wa vifo, wa thamarat, na vile vile tutaleta mtihani mpaka kwenye matunda. Iwe mtu kula matunda ni jambo la msamiati, si kawaida. Mtu anakaa wiki nzima, mwezi mzima, mwaka mzima, hajajua atapata wapi senti ya kuzidi anunue matunda. Ikipatikaniwa ni ya ugali na mboga peke yake, hakuna ziada ya kuweza kupata embe wala avocado wala hata ndizi, hawezi. Anaishiria hapo kwa ugali na mboga. Nikafikia pahali hata mkao wa kupikia hakuna, watu wanatafuta vifufu kwenye dustbin. Anasema wabashir sabirin, e Muhammad, wape bishara hii wale waja wenye subra, wape bishara hii na tangazo Ni amani iko mikononi mwa Allah, ikiwa ni posho la riziki iko mikononi mwa Allah, ikiwa ni afya iko mikononi mwa Allah. Vyote hivi ni khazaini za Allah tabaraka wa taala. Kama zimerudi kwake, pia sisi ni wa Allah jalla jalaluhu, tutarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Hii ni kauli ya wenye subra. Anasema ulaika alaihim salawatu min rabbihim, hawa wenye subra juu ya masaibu na mitihani ambayo inawafika, hawa ndio wale wanaopata dua. Alaihim ulaika alaihim salawatu min rabbihim, hawa ndio wanapata dua njema kutoka kwa Mola wao, wa rahma, na wanapata rahma za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawatakia mazuri wenye subra, na vile vile anawatakia rahma siku ya Kiyama, wakakae mahali pazuri. Wa ulaika humul muhtadun, na hawa ndio walioongoka, walioshika barabara ya Allah sasa. Watukufu Waislamu, falwajib ala almuslim, ulazima na uwajibu juu ya Muislamu inda almasaib, wakati anapofikwa na mitihani na matatizo, an yasbira wa yahtasib, awe na subra na atarajie mema kwa Allah tabaraka wa taala. Muislamu anapofikwa na magonjwa, wasia wa kwanza anatakiwa kushika subra. Wakati anaugua na lalamiko za maradhi alizokuwa nazo, Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, lau ya'lamu nnas, lau watu ingelikuwa wanajua wanafahamu, ma fi suqumi wa jazaihi, zile thawabu wanazozipata wagonjwa, zile thawabu wanazobeba wenye maradhi na lalamiko za maumivu ya magonjwa hayo, ahabba an yakuna saqiman, basi mwanadamu angelipendelea abakie kuwa mgonjwa. Ahabba an yakuna saqiman, Muislamu huyu angeliridhika kubakia kuwa mgonjwa, hata yalqa Allah azza wa jalla, mpaka akutane na Allah tabaraka wa taala. Lima, kwa nini ingelikuwa anajua angeridhia kubakia na maradhi aliyokuwa nayo na kulia kwa maumivu usiku kucha mpaka akutane na Mola subhanahu wa ta'ala, wala asingelia na kubabaika na fadhaiko na matamshi mabovu, kwa sababu ya ajri ambayo kwamba anaipata na thawabu. Wakati Muislamu anaugua, kila pumzi yake inapotoka na maumivu anapata ajri kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo inakuwa ni wajibu kwa umma wa Kiislamu an yasbiru inda almasaib wa yahtasibu alajr inda Allah, wawe na subra wakati wa majanga hayo na kisha watarajie ajri kwa Allah tabaraka wa taala. Wa yuhsinu dhanni billah, na kisha wawe na dhana njema kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba haya yote yanayomsibu yote min indillah. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, Muhammad sema ya kwamba hakuna kinachotusibu kinachotufika katika matatizo na mitihani isipokuwa kile ambacho Allah ametuandikia sisi. Huwa maulana, yeye ndiye mola wetu Allah, anajua ahwali zetu, anajua harakati zetu, anatuona tunapokuwa na magonjwa, anatuona hali zetu za ufakiri na kukosa maisha mazuri. Yote haya Allah anayaona. Walakin aina sabirun, wako wapi wenye subra? Alladhina ajrahum bighairi hisab, ambao malipo yao kwa Allah watalipwa pasi na hesabu. Innahum yughraf lahum ghurf, wao wanachotewa tu thawabu na thawabu kwa sababu ya subra. Aina sabirun, wako wapi waliobeba kifaa hiki cha kuweza kusubiria ile mitihani waliokuwa nayo? Kwa sababu kila mmoja ana mitihani Allah tabaraka wa taala amempa, imma alfaqru wa imma almarad Wa imma nafs au al-anfus, ima Mwenyezi Mungu amempa mtu mitihani ya magonjwa, na mwingine Allah tabaraka wa taala akampatia mitihani ya ufakiri, na mwingine Allah tabaraka wa taala akampa mitihani ya kufiliwa na wapendwa wake kila wakati. Mara mtoto anakwenda, mara shangazi anapigiwa simu kashapita, ukipumzika hata hujapata nauli ya kwenda popote, unaambiwa bana, kuna mjomba wako pia tunamzika. Yanafuatilizana namna hiyo. Falillah, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi dhalika alhikamun adhima, katika jambo hili la mitihani lina hikma kubwa kwa Mwenyezi Mungu kuwapatia mitihani waja wake wakapata kusubiri, wafahamu ya kwamba hii mitihani kwa Mwenyezi Mungu ina hikma kubwa. Yaqulu Allah, ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Mwenyezi Mungu kabisa katika sera yake na system ya ulimwengu haendi kuacha waumini kwenye hali walizokuwa nazo, kwamba sie tubakie tuswali, tufunge, tupate arzaki kwa njia nyepesi, tupate afya ili tudumishe taa. Mwenyezi Mungu hawezi kutuacha kwa hali hiyo, lazima atujaribu kwa mitihani mbalimbali. Liyamiza alkhabitha min at-tayyib, Allah anasema ili tuweze kupambanua Waislamu feki kwenye Waislamu wa kisawasawa. Lazima tubwage kaa la moto katikati ya safu za Kiislamu na Waislamu ili tuweze kuwatoa Waislamu walioganda kwenye taa na imani ya sahihi ya barabara, kisha tuwatoe ndani yao wale Waislamu feki. Ndio pale unasikia bwana mama wa Kiislamu, kaka wa Kiislamu anaenda kuombewa kanisani, kisha anatoa na ushuhuda, mie nahangaika miaka mingi, lakini kwa maombi haya mambo sasa hivi yameanza kufunguka. Sasa huyu Allah singempa mtihani, ungemjua kwamba ni kafiri. Naam, Allah asingembandika matatizo kwenda huku usonga kule, ungefahamu kwamba bado si Muislamu huyu. Anakuja kusali urongo, anaswali uongo, anafunga propaganda, lakini Allah anamletea matatizo ili atolewe kwenye mawimbi ya safu za Kiislamu. Ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, Mwenyezi Mungu selebasi yake hawezi kutuacha sisi vile tulivyo, lazima atuletee majaribu ili ifahamike huyu ni Muislamu au bado ni mshirikina huyu. Matatizo aliyokuwa nayo atadumu katika safu yake ya sala na kunyanyua mikono kwa Allah tabaraka wa taala, ama atarudi, jamani, niangalizieni bwana, kuna mkono wa mtu hapa. Wewe si unasali miaka 10 wewe, huu mkono wa mtu mbona usiombe dua ukarudi nyuma utaka utafute walani? Ayuha almuslimun, ndugu zangu Waislamu, falillahi fi dhalika hikamun adhim, Mwenyezi Mungu kwenye swala zima la kuwaleta mitihani Waislamu kuna hekima kubwa. Lau Mwenyezi Mungu asingeliwajaribu masahaba wakati wa Mtume na kuleta mawimbi ya jihad, basi wanafiki wasingelijulikaniwa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alileta mitihani mbele ya Mtume na masahaba zake, hata yaqula ar-rasulu walladhina amanu mata nasrullah, mpaka wakasemezana wale masahaba na Mtume wa Allah, nusra ya Allah iko lini? Hapo ndo alitokea Abdullah ibn Ubay bin Salul na wenzake 300 mbele ya Mtume Muhammad kwamba sisi bwana, hapana, huu Uislamu umekuwa mzito, tunaposonga sasa hatari. Wakajitoa wakasema hatuwezi kwenda na Muhammad sasa hivi, jua kali hili bwana, joto, Qul naru jahannam ashaddu harran law kanu, wanasema hatuwezi toka wakati wa jua kwa sababu wanataka kutoroka tu hawa. Waambie basi jahannam ina joto kali zaidi, lao ingelikuwa wanajua. Sasa hapa Mwenyezi Mungu alitaka kuwapambanua wale masahaba wa Mtume first class wabaki kwenye safu ya Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na wale walioiga tu kimfano mfano Mwenyezi Mungu awaweke kando, yaani Waislamu na masahaba wakawa kipanga baya, jamani, feki. Hii ndiyo sunna ya ulimwengu na dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu hiyo tunahusiana subra, kwa sababu subra huwa habsu nafsu anil jazai, ni kuizuia na kuifunga nafsi kutokamana na malalamiko na fadhaiko, yale masaibu ambayo Muislamu anapitia, azuie moyo wake asiongee porojo na akavunja dini yake kwa maneno ya ukafiri. Ah, bwana mimi naswali sana bwana, lakini mambo hayaji. Na hapa kwenye subra palipokosekaniwa kwenye vifua vya Waislamu wa zama hizi, ndio pale mzee akishakosa kazi, labda kusimamishwa kibarua, tayari nyumba imeanza kuwaka moto. Sasa takaa vipi hapa? Maisha yake yanaenda vipi? Watoto watakuwa vipi? Hali ya nyumba inaharibika kwa sababu kashagundua tayari huyu bwana kazi hana. Kilichobakia ni ile savings iliyobaki, tuifanya nini? Hii ndani ya mwezi mmoja, wiki 2, hakuna kitu hapa. Mimi basi nilikuwa naona niende nyumbani kidogo. Anaomba tayari nafasi za atoroke arudi kwao. Siku moja nimeabiri tuktuk, ikapita tuktuk nyingine mbele, imeandikwa huku nyuma, "Kosa senti ujue tabia ya mke wako." Ukitaka kumjua ahali yako ni nani, mtazame ile siku hauna kitu, sio kazi hakuna, kazi bado ipo, lakini senti hauna. Hapo mjue mke wako ni nani. Hapo ndo utajua ahali yako, yeye kweli huyu ni wa future au utazuia tu, watasema zaa naye tafanya nini? Unabaki kwa sababu umezaa naye, lakini ushajua kwamba huyu sio. Na hii ni baadhi ya mitihani ya sisi rijali kutafuta wanawake wa kuoa wakati tuna kazi. Kijana haoi mpaka apate kazi, kijana haozeshi mpaka asafiri. Kwa hivyo anaoa wakati anacho, afahamu kuna siku atakikosa alichokuwa nacho. Uliyemuoa atabaki. Asabr ayuha almuslimun, sabra, enyi ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu ndani yake hikamun adhima, ana hekima kubwa kuileta mitihani ili apate kuwatoa nje wale wenye subra katika waumini. Na miongoni mwa hikma na kusudio la subra, takfiri sayiat, kwamba ni ibada inayofuta madhambi na maovu. Ile mitihani Allah anaileta kwetu ili atusamehe dhambi zetu, wa rufa'atu darajat, kisha tunyanyuliwe daraja tulizokuwa nazo mbele ya Allah tabaraka wa taala, wa ziyadatu alhasanat, kisha mema na thawabu ziongezwe, wa annahu sababun fi dukhuli janna, na kwamba subra ni moja ya sababu za sisi kuingia peponi, ni sababu muafaka ya Muislamu kuweza kuipata janna ya Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema Allah, alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, wale wenye subra ndio wale watakaorithishwa, watakaoingia kwenye janna Firdaus, hapo ndani watadumu milele. Kwa ni sababu ya Muislamu kuipata janna ya Allah tabaraka wa taala, ile ibada ya sabr.
Na subra siku zote ni kwa yale majambo ya maumivu, yale majambo ya uchungu, ndiyo Muislamu anakuwa nayo subra. Wala yadhunnu ahadun annahu yaslam min albalai walmasaib, na wala asidhanie yeyote katika Muislamu ya kwamba atasalimika kutokamana na matatizo na balaa, asidhanie hivyo. Bali kila Muislamu afahamu ipo siku yake, ipo dauri yake ya matatizo. Mahma tala umru, namna vile umri wake utakavyorefuka na raha zake zitakavyorefuka, akumbuke ipo zamu yake itafika. Imma aljuu wa imma almarad wa imma almaut, imma apatwe na njaa ama apatwe na magonjwa ama apatwe na vifo vinavyofuatia kwenye familia yake na mengineyo katika majanga. Wala sidhanie kama Muislamu kwamba hali aliyokuwa nayo itadumu milele. Ikiwa ni raha imejaa, asisahau kuna siku kutakauka kweli. Falanbiyau alayhim salam nazala bihim min albalai ashadduhu wa a'zamahu, manabii wa Allah tabaraka wa taala wao ndio wa kwanza kufikwa na kushukiwa na matatizo makubwa makubwa, na swala zao sio kama zetu, funga zao sio kama zetu, sadaka zao sio kama zetu. Wao sadaka zao zina ajira kubwa mbele ya Allah, swala zao ni swala nzito tofauti na zetu, na bado Mwenyezi Mungu anawamiminia matatizo. Kwa hivyo kuswali kwako si sababu ya mambo kuwa mazuri. Namna unavyozidi wema mbele ya Allah kwako wewe ndiyo mitihani itakayofunguka kwako wewe au vipi. Fa'an Abi Sa'id al-Khudri, hadithi anayepokea Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, qultu ya Rasul Allah, ayu an-nas ashaddu bala. Abi Sa'id anasema, nilisema ewe Mtume wa Allah, ni binadamu gani duniani ana mitihani mizito zaidi? Qala, akasema al-anbiya, kwanza ni manabii. Hao ndio mitihani yao si mchezo. Mtume anawaambia masahaba zake, inni la yu'aqu, mimi ninapata maumivu, mimi ninapata uzito wa majanga, mithli rajulaini minkum, sawa sawa na maumivu ya watu wawili kati yenu. Kama ni kichwa unapata maumivu 50%, Mtume ni mara 100. Kama ni kuumwa na tumbo viwango vya 35, Rasulullah ni mara 70 au 80. Ikiwa ni kuhisi maumivu ya njaa, yeye Rasulullah ni mara mbili ya njaa aliyokuwa na mtu mwingine kawaida. Na kama ni kukosa senti mfukoni, Mtume ni mara mbili yetu. Anamuuliza mke wake, nyumbani leo kuna nini? Anaambiwa hamna kitu. Anasema fa inni saim, mimi ninafunga. Kama leo tumeamka hakuna kitu, basi mimi nafunga. Na anashinda kweli masoko. Anasema Aisha, tunaamka asubuhi, nyumba zetu hazikokwi moto wala hazitoki moshi. Alhilal thumma alhilal thumma alhilal, tunakaa mwezi mzima nyumba haitoki moshi wa upishi. Kisha mwezi wa pili hiyo nyumba haiwaki moshi, na mwezi wa tatu. Hadithi hii itafute kwenye Riyadhu Salihin, kwenye mlango wa fadhila za kuvumilia ufakiri na kukosa senti. Miezi mitatu nyumba ya Mtume haina mkaa wa kuwaka, haina. Sahaba akashangaa, Abu Huraira akamuuliza Aisha, wa malladhi yuishukum, basi nyie mnaishi na kitu gani? Kitu gani kinapitisha miezi yote hii kwenye nyumba yenu? Aisha anamwambia al-aswadani, si yetu kuna viyesu viwili, tamru wal ma, miezi yote hii si tunatende na maji. Hamna, hamna. Huyu ndiye yule Rasulullah ambaye sie tunadai mapenzi yake makubwa, Kinyume na ilivyo. Abu Huraira anapatikaniwa njiani kachizika, anazungumza maneno yasiyofahamika. Sahaba mwenzake anamwambia, vipi, ni tatizo la ugonjwa, tukuletee tabibu akutibu? Asema la, aljuu. Ndugu yangu ni jahili. Jiulize, mtu akae na njaa mpaka maneno yaanze kubadilika, aropoko sasa, anachozungumza sicho anachokitaka. Huyu na Abu Huraira kahifadhi hadithi za Mtume 5,000, ambaye akitajwa tunasema radhiallahu anhu. Sasa hatusemi kwamba tuwe na njaa pia sisi, lakini tunachohusiana sabr kwenye hayo matatizo yakimfika mmoja wetu, isiwe ni sababu ya watu kuvunja ndoa zao kwa sababu eti nyumba ile imeingia matatizo. Isiwe ni sababu ya mtu kumwacha ahali yake, mke wake, kwa sababu eti ameugua muda mrefu, ametibwa, amechoka. Wako wanaume sampuli hiyo, wanakimbia bibi zao kwa sababu Allah amempatia mtihani wa kuzaa mtoto hayuko sawa. Maadamu mke wake kazaa mtoto hayuko sawa, bwana huyu anakimbia au anamwacha mke yule, bwana mimi nakuacha, kwetu hakuna watoto sampuli hizi bwana, talaka yako hiyo. Haya ni baadhi ya matatizo ambayo yapo kwenye majumba yetu. Kisha Mtume akasema, nikimalizia, wasalihun, na watu wa pili wanapata mitihani ni waja wema. In kana ahaduhum la yubtala bilfaqri hatta ma yajidu illa al-iba'ata yahtawiha, ikawa mmoja wao katika hao wema anakaa kabisa kabisa, hakuna kitu, ufukara umemzunguka mpaka anakosa hata kitu cha kutuliza tumbo. Wa inna ahadahum la yafraha bilbalaa, lakini hao wema waliotangulia, tunasema hao wema waliotangulia hao walikuwa wakisherehekea wakati wa matatizo yao, wakati wa njaa waliokuwa nayo, wakati wa magonjwa waliokuwa nayo, wakifurahia matatizo hayo, kama yafraha ahadukum birraha, kama vile mmoja wenu leo anafurahia anapokuwa na furaha. Wale wema waliotangulia, tunasimulia kwa masahaba zake, hao manabii waliopita na waumini waliowaamini, wao walikuwa wakisherehekea wakati wa matatizo na mitihani, kama vile sisi mmoja wetu anasherehekea akiwa na furaha. Hadithi kaipokea Imam Ibn Majah. Wallahu yu'in wal musaddiq. Watukufu Islam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma srif 'anna 'adhab jahannam inna 'adhabaha kana gharama. Allahumma taqabbal salatana wa qiyamana wa du'aana. Allahumma ishfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ishfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ighfir jami'a mawta al-muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum قوي أمرهم وثبت أقدامهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروه يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.